Ulikuwa unapata raya mob zilikuwa zimetoka Mathare.
Mm.
So unapata zinakata weight juu.
Mm.
So ile inaitwa Joffrey jo, mtu wangu ilipatikana red. Unajua ilikuwa imeandikaje kwa ukuta? Mathare for me jo. Na imeweka question mark.
Eh. Na ni raya Mathare.
Ya Mathare jo. Assistant head boy I think alikuwa anaitwa Rashid.
Certain
The only things in life are deaths and taxes.
in taxes.
Yeah, alafu Samoei anasema I can provide both.
Bring your right foot.
Yeah. Unajua, Samoei.
Put your best foot forward.
Yeah.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So kabla tuendelee, wacha tufanye some quick predictions cause by the time unawatch leo ni the FIFA Club World Cup final, Chelsea versus PSG, na kuna raya hapa ya Chelsea. So kanaendaje leo, you guy? Just let us know.
2-1. 2-1 to Chelsea. You guys can never predict against my team.
Okay.
You got 2-1 Chelsea, yes.
Okay, the Club World Cup. Okay, you guy.
Yeah.
Mi nilikuwa nimemwambia hata last time tano mtungi mtu wangu PSG finali hawachekagi na raya. Ikienda chini sana 4. 4. Unajua tunataka yani tutoe machungu ya Madueke. Jo, siamini tuna nijua hata kama tulibai Madueke lakini walichapwa.
Hey. What if Madueke was to score the winning goal? You
You guy hata akiscore jo. Hata akiscore simuamini.
Mm.
Unajua mimi ni mtu wa Arsenal.
Mm.
Yes.
Unajua hiyo side ya left tulioga tuna struggle Trossard, Martinelli. Sasa tumeongeza tena mtu mwingine wa kustruggle.
I know. I understand the problem.
You know why I believe tunaenda kushinda? Mm? Because mnajua mnasigninga maplayer wa Chelsea wenye wako na medals hamna. So Madueke ataleta Club World Cup.
Sawa, sawa. Basi
Endelea kujichochment, endelea kujichochment.
Yeah.
But mimi you guy, hiyo kama kuna mtu ako na do yake unataka kumake do. Mnaweza ekelea over 2.5 I think.
Okay.
Sio ndo waga 3?
Yeah, but nini, of course, kabla tuendelee, acha turemind saizi game zote zabaki umeziwatch on GoTV, cause GoTV ni best yako afuta. Na saizi kwa GoTV ukinunua hii package unakuwa upgraded to the next package at no extra cost, si ndio?
Mm.
But to the higher package at no extra cost. Mi prediction yangu ni sorry Ian, PSG 4, Chelsea 1.
Ni sawa.
Nile unaona vile kile mlitufanyia, mlitendea Kiibrania, ilikuwa when?
Ni 2021 ama
Yeah.
Yeah, pale vile mlitutendea Kiibrania.
Azerbaijan. You guys.
Yes, uko Azerbaijan you get. Hivyo naona mnaenda mtendea wa Kiibrania je you get.
You guy wacha wapewe.
Ah, yeah.
Unajua nilikuwa nataka sana PSG, nilikuwa sana hata na raya zangu. Hizo game PSG imecheza.
Mm.
Before Real kuna timu walicheza nayo, sikumbuki ni gani, wakaitandika Inter Miami.
Ilikuwa ni Inter Miami. Mm.
Hiyo si unakumbuka nilikuwa msee wa Inter Miami.
Mm.
Hii ingine pia kijani nilikuwa mimi peke yangu ndio niko Real. So nime give up jo.
Mm.
Niko PSG damu jo.
Okay.
Raya zangu zinaniambia hakuna kuchange team, naziambia nini mnaniambia nini? Mlianza kusupport game juzi.
Yeah.
Zinaniambia hakuna kuchange team, nawaambia nini?
Yeah, ningeshindwa ni Inter Miami gani? So, ilikuwa nini? Ilikuwa ni Bayern.
Inter Miami.
Walichapa Bayern wakiwa na red card mbili jo.
Oh, Bayern, yes. Mm.
Oh, ilikuwa ni Bayern.
Yeah, zikiwa na red card mbili na bado zilachapa Bayern.
Mm.
Juu I think hizo game zote nilikuwa na saa, nilikuwa nataka PSG chapwe sababu nilikuwa naambia raya zangu nimekula moto sababu ya ile Champions League.
Mm. Yes.
Lakini you guy jo nimechekelewa kwa nyumba jo, na mimi ndo nanunua chakula jo.
Mm.
Imagine hiyo madharau jo.
Yeah.
But
So hii Club World Cup itakuwa ni once every 4 years pia itakuwa.
yeah.
Yeah.
Unajua you guys just hope tusichukue hiyo kitu jo.
So watakuwa ki
You guy town.
Mtakuwa defending.
Cause si tunajua cause mkichukua mnarudi tena the other one kuidefend, si ndio?
Oh, yo. After 4 years. Alafu tutakuwa unajua tutakuwa tunavaa hiyo badge. Yeah.
For the next 4 years.
Nyi mko na star?
For the next 4 years, 4 seasons jo.
Yeah.
Unajua Madueke anakuja nini? Mnatuchapa, tunawaambia nini? Nene. Unajua vile Arsenal mkiwachapa wanakumbusha Invincibles, eh?
Damn. Yeah.
Which is 20 years ago. But yeah.
So acha nichukue hii chance kusema Mungu wa Israeli tafadhali tusikosane.
Na hatuna shirt sponsor.
Yeah. But yeah, hizi game zote mtabaki mmezicheki kwa GoTV, cause GoTV ni best yako afuta eka nene.
Yeah. Eka nene.
Ekonene.
Alafu of course other stories zime happen and I don't know kama nataka to go international ama tuanze tukiwa local.
Wacha tuingie international. Yeah.
Yeah, so international chikijo Trump. Trump kuna vile alikuwa visited na different heads of states.
Mm.
Alafu alikuwa anabonga na msa wa Liberia. Alafu akamza like, Your English is so good, where did you learn? Okay, sijui accent hiyo
Your English is so good. You know what?
Yeah, where did you learn?
Yes.
Yeah, sijui.
Some of us in this table can talk like that.
Yes, yeah.
Yeah.
So mlichekiaje hiyo? 'Cause kuna wase walichukua ni disrespectfully. Mi nilichukua tu ni Trump, na Trump huongea mavi, so sikuwa surprised.
Not Trump, unajua yujifanya fala, but kuna ka message anatry kuput, eh? Like if you're coming to talk to him, nini, if you're coming to talk to him pale kwa White House, lazima ukae ukue up to, you know, ukuwe na lingo poa, ukuwe na accent fiti, 'cause kuna time alikuwa na msee wa kumuexplainia pia accent, sijui ama alikuwa Indian, some Indian whatever. So amekuwa kitry kuwa intimidative pale Oval. So and that's been him.
Oh, kuintimidate wase.
Yeah.
Yeah. 'Cause nichekinika Larry Madowo alikuwa amekula moto mpaka karibu naambia kutulia jo.
Larry alikuwa like, Liberia, that's their, like ye alikuwa anasema it's bad nini, bad schooling, yeah, ama research for the president and his team, because Liberia, English is their first, it's their official language.
Optics. Yeah, for the president. Yeah. Black people. Yes. So unajua literally Liberia ilikuwa ni black people wale walikuwa shipped from America. Unajuaga hivyo?
Exactly, yeah.
Like ancestors wao say ni wase walitoka States. Ile time States ilikuwa time after hiyo ile war yao ya independence, si ndio? Kuna watu walikuwa like sasa hii after hii war ya si independence, hii war ya for the union, hii ya union war, hii to keep the union, yes.
Slavery.
Yo slavery ama keep the union. After hiyo war kuna wale walikuwa like kama unataka kwenda mnawezaenda, tumwagetia pahali, so ndio wakapatiwa Liberia, si ndio? Nachikio Liberia even come from liberation, so walikuwa liberated from slavery and what, wakakaa huko.
Si hata capital yao ni Freetown, eh?
So ni wase, yes.
Yeah.
So hiyo ni lugha yao. Lugha yao ni Kizungu.
Hata majina zao.
Waga wana twank New York, New York kama ni
Yeah, so of course with time language imepotea potea, but majina zao kina Sirleaf Johnson, si ndio?
Hata majina zao. Yeah. Yeah, sijui nani Taylor. Ule mwenye alikuwa Charles
Charles
Charles Taylor.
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 Yeah.
Samuel Doe. Yeah. Samuel Doe alitendewa Kihibrania jo.
Yeah, huyu nani?
Oh, Charles Taylor pia si kalimnukia mbaya Hague.
Charles Taylor
Charles Taylor thing ndo alitendaga Samuel Doe. Huko mnajua Samuel Doe?
Yeah. Zizi.
Oh.
Yeah, Samuel Doe jo alitendewa Kihibrania.
Oh. Charles Taylor juu nakumbuka kalikuwa kanamnukia hiyo time yenye akina nani walikuwa wanaenda. Tulikuwa tunabonga ile time tulikuwa tunapiga ile show you guy. Juu kesi ya Charles Taylor ilikuwa inaendelea and then akitoka juu akina Sang wanaingia na Sang alikuwa anamfikia kwa West jo.
Yeah.
So in case angeingia hizo area.
Wacha tuone ni why was Samuel Doe, sindio, overthrown? Doe's rule was characterized by authoritarianism. Oh, okay, umesikia. Okay, hiyo jina imenipotelea. Corruption, favoritism towards fellow clans and persecution of the Gio and Mano tribes, particularly after surviving a coup attempt in 1985, which led to growing opposition to his regime from the Liberian public and the United States. Yeah. So who was the leader of the 1980 coup? So death yake ilikuwa brutal, eh? Yeah, death yake ilikuwa brutal sana. Ka siko wrong, ilikuwa hiyo raya inaitwa Charles Taylor jo.
Oh.
Ilibaki imemtendea Kihibrania jo.
Hii raya who's the current president right now kona jina ya kiraya jo. Naona Joseph Boakai.
Sio Pong wea.
Yes.
Opong alitolewa.
Oh, hiyo raya ilimtendisha ilikuwaga Prince Johnson. Haikuwa nini?
Ay, Prince.
Haikuwa inaitwa Prince Johnson. Sasa hizo majina tu za kilami jo. Yes. So ilikuwa Prince Johnson, hii ilikuwa 1990 and he was just 39 years old.
Oh.
So hii raya ilikuwa
Yaani walitoka tu slavery wakaenda kuchoma tu in a new country.
So leta New York, New York, ninakuuliza kama bado hizo vako ziko juu hip hop wanafaa kuwa wako mbele.
Yeah, jo.
Hip hop wanafaa kuwa wako mbele mbaya.
Na hii raya ilimdedisha iliishi jo. I try kuguess imededi lini jo. Imededi jo last year jo.
Yeah.
Yeah. Prince Johnson jo. Hiyo ndio raya ilimdedishaga jo. So ilidie ikiwa 72 years old.
Oh.
So kulikuwa na hii headline ya Prince Johnson, 72, warlord who executed Liberia's president dies.
Okay.
Then ikakuwa a rebel leader in Liberia's civil wars. He was accused of numerous atrocities. The most atrocious was the videotaped, yes, mutilation and dedishing of President Samuel Doe. Aliendaga na kichwa yake jo.
Hiyo ni mwaka gani?
1990.
Nakumbuka nikiwa mtoi, nakumbuka Buda wakibonga juu ya hiyo, 'cause akina Buda walikuwa napendaga sana world,
Majuzi tu. Alitendewa ki John the Baptist.
Mm.
walikuwa napendaga sana. Kama si hivo, I don't think kama si hivo ilikuwa alikatwa into small pieces. Yeah, ilikuwa gani raya moja isiyo ya kawaida. Hii raya inaitwa Prince Johnson.
Mm. Prince Johnson.
But see, away from the dishing and stuff, eh? Si Liberia inafaa kuwa fiti sana track and field. Wakapata coach mkali.
Ati juu ya nini?
Unajua maybe, unajua hizo wako na hizo nini za slavery, eh?
Mm.
Like unajua vile walikuwa wanatumia, how they came up with this, sijui kama ni theory.
Yeah.
Yeah, unajua mlikuwa mnaambiwa muondoane jo.
Mm. Oh.
Yeah, lazima wangetafuta zile mapure breed.
Mm.
Na kama walipelekwa hiyo nini, inakaa ni kama ni raya zilikuwa na physique fiti.
Mm. Mm. Mm.
Oh, hiyo nini, ile nini ilikuwa zilimtendea kimungiki.
Yeah, so
'Cause nakumbuka Buda akibonga juu story, Buda na mabro zake.
Mm.
Ilikuwa kimungiki jo.
Mm.
Alafu kilirecord akifanywa hivyo jo. Yeye mwenyewe akiwatch, nani Prince Johnson akiwatch.
Mm. Mm.
Hiyo country inakuwa country moja ya ajabu sana jo.
Oh. Alafu huyo akamaliziwa na Taylor. Taylor akamtoa.
Yeah, I think yeah, kamalizi. Like hiyo country inakuwa tu country ya ajabu tu kabisa.
My earliest memory ya Taylor, 'cause now nilikuwa mtoi kiasi when his trial started.
Mm.
Nakumbukanga akilia.
Nani? Oh, Taylor.
Taylor ilipelekwa ICC. If I'm not,
Hey, so unajua freedom.
Mm. Ai, Taylor palikuwa kanamnukia.
nakumbuka kitu ilikuwa ni white handkerchief alikuwa amevaa, maybe hata ukigoogle sijui kama itakuletea hiyo. Amevaa jako kama hiyo yako.
Mm.
Yeah.
But it was either a jacket ama shirt. But nakumbuka akilia jo.
Yeah.
Niko like, huo ni president wa nchi? Because for me, unajua ni zile vitu, ni zile images they stick with you. A former president crying?
Ikeka na kunukiaga jo.
You can nikambo zile vitu alipitisha hizo raha yajo.
Mm.
Yeah, alikuwa ni rahisi ya kawaida.
Ikeka anaweza kunukia ulie jo. Kama Jesus wept, we ni nani?
Mm. Jesus mwenyewe kalimnukia mijeledi mtu wangu.
Eh?
Yeah.
Pewa mijeledi za mgongo mbaya.
Ka Yesu pia aliamua.
Sababu ya dhambi zetu you guys. Sawa.
Na bado tunatenda dhambi tu
You guys bado
Alafu uni ule
you guys.
tunatenda dhambi.
msee mwenye unataka kumeet.
Mm. Eh.
Hizo raya za ni nini? Ni serious jo.
Okay.
Kavishwa kofia la miba mtu wangu.
Yeah.
Mm. Mm.
So, yeah, na tumejipataje tukibonga juu ya Charles Taylor na vitu guys?
Mm. Mm.
See, of course, nani?
Mm.
Boakai was the current president.
Yeah.
Alikuwa praised
Mm.
Oh,
for his
Na
yeye ndiye
nini.
Trump.
alikuwa praised juu ya, oh, kuzimeshindwa tumejipataje huko? Tuko tunabonga juu ya Trump na nini?
Si ulikuwa wabonga juu ya hiyo nini official language. Story ya Trump kuingia kwa madoo kidogo.
Okay.
Unajua nani
What?
Ah.
amekuwa huko?
Mm.
Anaitwa nani? Ramaphosa.
Mm. Ule mwingine wa Senegal pia si alikuwa.
Wa Senegal.
Ule wa Senegal pia alikuwa. I think ni sababu tu ya vile tumezusha, but imejamisha Kasongo vile hajakuwa huko.
Hiyo raya inaga story mob.
Anapenda hizo stuff sana. Niko sure.
Pia niko sure atakuwa hapo na wengi ambao kuna kizungu poa. Kasongo huwaga za ovyo jo. Yeye utaka anaenda huko atry kuweng jo. Unajua hivyo?
Yeah. But nilikwambia sahii hawezi survive nje ya country more than 48 hours.
But
Lakini angetaka kuenda. Juu kama ira yeye meet African presidents, hata nimeshangaa sana Kasongo hakuwa hapo you guys. Juu hizi ndio raundi zake, hizi ndio raundi as in typical za Kasongo sasa kabisa.
Na majuzi mlichekia kiombo help jo. Gira inaitwa Collins Kibet, inasemekana ni grandkid wa Moi,
Oh.
Okay.
So alibaki
Oh, yes.
Mm.
nikaa amefungiwa ni juu hajakuwa akilipa nini?
Mm. Mm. Child support.
Yeah, hajakuwa akilipa child support.
Mm. Mm.
So kuna vile alianza jo kulia jo, mpaka at some point anasema zile za help me, nini, Mr. President help me, no one can help me, I'm an orphan. Niko kwenda huko, kishafika age fulani huwezi sema I'm an orphan.
Mm.
Yeah, unajua hivyo?
Yes.
Like kishafika mi hata Buda alidedi when? Buda alidedigi 96, eh? Singesema niko orphan hiyo time, hata kama sema I orphan. You understand? Like ukishafika age fulani, kila ni kibuda jo.
Mm.
Kio mpaka na watoi unajitaje orphan?
Mm.
Yeah. Si nilisikia ati humble background inaishanga 30.
Kwenda huko.
Mm.
Sasa hiyo background.
Ah.
Hata 30 ni late sana.
Ati hiyo background ingine.
Ah, inafaa mbao.
Inafaa
Ati I'm from a
Inafaa mbao.
kwa mbao.
humble background nafaa kuishia 21.
Mm. Sasa you are humble.
Sasa anza yako sasa.
We mwenyewe ndio. So ira ya na try kufind out budake ni nani. Juka siko wrong. Budake alikuwa nani jo? Alikuwa Jonathan Kipkemboi jo. Ile raya ya nani ya Julie Ward.
Mm.
So sijui kama hiyo ndio reason inafanya hii familia ina go through whatever.
Guy mwenye hapo tu hajapitia ni Gideon. Hao wengine kama wanukia kuwanukia. Sijui kama hiyo ganji hawaku nini, hiyo ganji hawakugawana ama ni.
But hii Raeli acha 300 billion jo. Hiyo estate ni 300 billion.
Mm.
Unajua?
Mm.
Na hiyo ni ile iko Kenya. Huko majuu inasemekanaga kuna domob. So I think Gideon jo ameamua jo yote ni yake. Kuzira ilikuwa hapo, "Mr President, help me," hakuna
Eh.
Mm.
hezi kusaidia.
You guy yote ni yake.
Ni raya ingine inaitwa Jonathan, instead of he got wealth, ilikuwa busy kidinyana.
Mm.
Eh.
Kilikuwa kimnajisi.
Mm.
Acheki.
Na ule mwingine Philip, ule mwingine pia si alipelekwa na Mama Mlami.
Phillips pia alikuwa na ngori na mama pia.
You guy bado ngori iko.
Eh.
Mama Mlami bado alimwambia yeye atambui.
Mm.
Ila alijaribu kusema, oh, si mnajua tu kiti ni vile anakatana yeye, akaambiwa si hataki kujua jo.
Na he's a joker.
Eh, huo Madam Mlami, I think huo Madam Mlami kuna mpaka maaset.
Mm.
Alikuwa ameambia koti, alikuwa rada ya huo msee.
Mm.
Eh, so nashindwa mbona wanapelekwa Mbwenya na Gideon anakaa kofiti, eh?
Si kitu nashindwa nao
Mm, mm,
Mm.
300 billion amwezi share.
mm,
Mm.
Like, how greedy are you people?
mm, mm,
300 billion mnaanza kulialia.
Mm.
mm,
Mimi nipatiwe 100 million, nashindaga nikisema juu hiyo ni generational wealth kwangu jo, itakuwa ready mpaka my
Mm.
mm,
great great grandson takusikia, "I'm Mwafreeka the fourth." Iko like, "Hey, Mwafrika the fourth."
mm.
Raya tu zinatembea tu ziko Mwafrika the
Yeah. You guy.
Eh,
first,
Yeah.
eh.
Mwafrika the fourth, yeah?
Yeah.
Mm,
Kwanza unatumianga, you guy
Mpaka jina yangu haita dead.
mm,
unatumianga hata ile jina nini hard jo, Makarios.
mm,
Yeah.
Makarios Onyango the first, second.
mm, mm, mm.
Hmm?
Third.
Of his name.
Yeah.
Yeah, si ndio mpaka nashindwa hizi raya, like hiyo pesa yote, so hii raya iko inalia
Yeah.
Eh, juu hiyo story ya kina Moi sijaielewa.
kotini.
Juu unaonanga Gideon amekafunga, but hao wengine wanalia. Mm.
Eh, ndio nashindwa cho kaliendaje, but hiyo ile raya ilikuwa mnajisi.
Mm.
Sasa I hope tu iko pahali ya hera.
Mm.
Unajua siwishigi for life after death.
Yeah.
Jua raya kaa hizo jo muishi jo zikwe kuko na hera, hata tupatana nayo ahera nitakuwa like, "Okay, niko hapo na wewe
Mm.
Mm.
kwa sababu mi sikuamini, lakini walikuwa mnajisi, eh? Okay, yani hapa crimes zote ni sawa hapa."
Mm, mm, mm.
Mm.
Yeah, jo, so hiyo raya iko inalia do iko 45, alafu ina claim iko orphan 45.
Mm. Mm.
I think kuna ujinga ingine tuko nayo siku hizi ile si poa. Yeah. Okay, 45 utatumiaje jina orphan?
You can see Oburu waga anatoa hizo mtu wangu.
Mm.
Oburungan
Oburu Odinga mtu wangu.
atia ni orphan
Tumuone huruma yeye ni
aja itoa hiyo raya iko 8.
You guy, nishasikia za ovyo pia.
You guy Oburu toa hizo.
Mm.
Kwa hiyo youth league yake.
You guy. Eh.
History ya youth ni kwa kweli.
Si tunasikiaga tu yeye ndio leader of the youth wing.
Eh. Pia mm.
So hatujui kama ni ukweli, but I think ni ukweli because kuna time nishaona ni kama gazeti pia imemrefer kama youth leader
Mm. Yeah.
Acha nitafute.
who is also an orphan. No.
Mm. You guy, pia
UK kila mtu iko, I think kila mtu iko 70 ni orphan.
kuna madha fulani watu husema ni mstingy mbaya jo.
Mm, mm,
Yeah. Ni I think ni former first lady.
mm, mm,
Yeah. Yeah, anajulikana tu ya tobokangi jo.
mm, mm,
Yeah. Tiaki nani tiakiitisho do na madha mabeshte zake nasema bwana alikufa kitambo.
mm.
Eh.
Bwana liliacha nikiwa mdogo.
Huyo mama nishamjua lakini wacha nikule.
Yes. Hiyo was ovyo.
Yeah.
Ah, yusema bwana aliniacha nikiwa na watoto wachanga.
Mm. Unaona bado vile nahangaika. Mm.
Yeah.
Mm.
Nahangaika.
Damn, you need the cojones on her.
Ah, you guy jo. Na si once nimesikia.
Mm. Mm.
So hii inakuanga nini? So hii inakuanga design ya
Mm.
Ya kujitoa kwa noma.
kujitoa kwa noma jo.
Kujitoa kwa noma. Hiyo Oburu.
Ye ni widow jo.
Oburu wanga anatoa hizo mtu wangu.
Ati
But hii raya bado nataka kujua na hiki kifala kusikikuwa live kilikuwa kina race mandae, so hakuna vile hii do ilikuwa.
Oburu ni orphan. Mm.
So that's number one. Pia Moi alikuwa ng'ombe kabisa, 'cause just distribute the wealth, unajua hivyo do ikiwa more vivo lazima uidistribute.
Mm. Mm. Mm.
Unajua raya kaa sisi tuko allowed kutembea around hapa bila will, lakini the minute you are nini, 'cause hii do usipoisplit watu wataspend kwa lawyers, macheki.
A billionaire status imeingia. Mm.
Juu kama cheki kuna udem nili interview hii wiki, ule dem alikuwa na bonga juu ya Supreme Court, eh?
Mm.
Mm.
Ucheki walikuwa nafaa kulipa Supreme Court 200 million.
Mm. Mm.
Mm.
Sikia hiyo jo, walikuwa nafaa kulipa Supreme Court 200 million. So kwa nini msisikizane tu nyii wenyewe kwa wenyewe ndio msispend hii 200 million?
200 million. Mm.
Yes.
Like raya zinakuwaga greedy. Kwa ulicheki ati watoi wa John Keen atikuwa wanapigania 14 billion jo.
Mm.
Hizi raya zimekuwa kotini Sijui miaka ngapi. I think John Keen alikufa close to 10 years ago.
Na alikufa kitambo kama ni huyo John Keen.
Hizi raya zimekuwa kotini hii time yote instead of
Bado hawajaielewana.
Na za Kirima.
Na sasa you guy mkipigana mnakulaga nini ama kuna kale mnakoga mmeachiwa?
zisikizane.
Because mnafaa kuguza hiyo wealth kweli.
Sasa kwa hii fight yenu inakuanga ni unajua family lawyer you bado you stick to kama nani family doctor. Yeah. Because unajua of course there's some nini ana succession ananidika hapo bado ako on retainer. So hizi fight zote wale watu furahia ni lawyer na lawyer na malawyer wa Kenya wenye tunajua pia some of them ni crooks, eh. Ata play nini, ata play, atajaribu play fulani yenye itakawia.
Itakawia.
Nasema tulikuwa na Eugene hapa akasema nini bado kesi ya Eugene jo iko kotini.
Ya ule wife wake ule.
Ya kijana.
Eh? Ya sasa wajukuu sahi wa junior si alikufa kama
Hata wife aliacha kaa nini? Alikufa akaacha.
Oh, wife alidika haja settle.
hajasettle.
So
Yeah.
Kaa hajasettle.
ni watoi wa Malwa.
Yes.
Ai, manzia wanapigania nini?
Na unajua ni hiyo 2003, eh? Sai akituambia hivyo ilikuwa 2024. 21 years later.
Sikizeni hii ya John Keen. John Keen alikuwa na mawaifu wanne, si ndio? So hii raya ilikuwa kama Masai, eh? But inakuwa ilikuwa inapenda kama dem wa sapere mbaya. So ilikuwa na Gladwell Wairimu Keen. Gladwell jo alikuwa na kapokea vile inafaa jo. Aliangusha watoi 6. Alafu kulikuwa na Mary Njeri pia alikapokea vile inafaa, akaangusha madem kobole. Alafu third house Rosemary Sanau hakukapokea sana, watoi wawili. Alafu aka kamoja ndio nakaa kale kwa kampango wa kando last minute, Jane Wamoyo Keen. Alikuwa na mtoi moja. So ira ilikuwa na watoi, au si ni watoi 14, eh? Yes, watoi ndio 14. But raya yenyewe property zake alikuwa na property Keen Investments alikuwa na 24,500 shares worth an estimated 11 billion, si ndio? Alafu value za shares zake kwa Standard Chartered ni less than a million. Okay, hiyo ni kidogo. Alafu cash held at Standard Chartered Bank 34 million. Value of his Safaricom shares 11.8. Cash held at Kenya Commercial Bank 53 million. Value of family land in Namanga 10 million. Estimated value of 150 acres at Malkia, Kajiado County 13.5 million. Estimated value of 125 acres in Meto, Kajiado County 11.2. Value of Kilifi plot 270 million and money held in Credit Bank and Equity Bank 2.51, sindio? So ira ya kuna 11 billion, sindio? Watoi ni wangapi? Watoi ni
14.
14 kids. Hii ni Africa, lazima mademu wajue haitaendea vile wanafaa. So mademu wanafaa kukubali kuchukua ka kitu whatever whatever, sindio? Hizi raha ya maboy, hata kila boy hapa atoke na kusema maboy ni wangapi? Wacha nicheki maboy. Kuna Edward, Bernard, Anthony, those are 3. Clifford, Dennis, Nicholas, those are 6, eh? So 6 wachukue half the property, tuseme 5.5 ama 6 billion. Kila mtu toke na bilioni 1, alafu mademu wachiwe ingine wabaki wameshare. Unacheki bilioni 1, you guy, maisha yako ni mwa, unatembeaga tu ukiwa like, hey, yani maskini mnatembea na umaskini huko nje. Mimi najua nikiwa na bilioni juu hata mkikohoa niko like, hey, what is that? You need that checked.
Corona ile, ni corona.
Hizi raha ziko kotini na malawyers ndio wataenda hapo wakikula hii pesa. Unashinda kwa na hii ujinga like hizi.
Hawatakula. Kuna vile waga wanabishana, hata kuna wale wanga wanasema kuna wale si wa nyumba. Unajua vile hizo mafamilia hukua.
Yeah. Hapo kila mtu achapwe DNA test roho safi, nacheki kila mtu achapwe DNA test. Lakini pia hubu alidedi akiwa 86 years old. 86. Umededi at 86 na hujaandika will, awe kwenda huko.
Yeah.
Wachikicheki estate ya nani Kirubi. Hakukuwa hata na ngwengwengwe. Yule alikuwa ameandika will.
Aligawanisha kila kitu.
Lazima uandike will. Huwezi kuwa na 11 billion hujaandika will. Hata nani, hata mseka Raila saizi, hujaandika will. Yeah. Ukishafikisha pale ka 80, unaandika will.
Unajua uwaga wakubali wanaenda you guy.
Ukiwa lazima ukubali unaenda.
Hawakubaliki wanaenda. Si unaonaga vile leaders wa Africa you guy. Unapata raha jo mpaka imeshindwa kutembea. Lakini bado
Pia kuna kuanga na hii njaro ya nani ama wazae wa Afrika. I don't know kama in the same ujakani. As in, ati ukigawa mali yako, ati hufai kujigawa ukiwa.
Tutadate.
Ati hiyo kwanza sana sana ni wasapere.
Hiyo ni upumbavu.
Ati hiyo sasa umekubali kaburi, wanasemanga hivyo.
Yeah, kwanza wasapere.
Ati kwanza ukishagawa wanaanza maliza miaka ingine mbili huyo.
You guys see. Unajua unaweza gawa na watu wasijue, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
So unagawa siku hizi, unaweza gawa alafu una make sure tu hizi raya zinajua ushagawa, nacheki. But 'cause lazima ndio zisikam kusema ni kitu imefekiwa.
Mm.
So ziambia nimegawa lakini mtajua nikisha nini ndo mtajua vile kataenda, na mkileta ujinga nitachange hiyo kitu kesho, najua hivyo.
Mm. Mm.
But it's very irresponsible kuacha 11 billion na ujaigawa, 'cause raya zinakuwaga greedy.
Yes. Ukijua uko na watoto huko nje.
Hakuna kitu unaweza do na 1 billion na 2 billion ilezi do na 1 billion unless we ni mtiaji.
Mm. Mm.
Acheki like you 1 billion tu, yani enye kuna raya ziliangukia jo hii dunia jo.
Ah.
Ugamufikiriaga tu ja $1 million na shida zangu zote zimeisha, tagro kimeisha.
Mm. Mm.
Takuwa nikitembea tu niko like, okay, what have you said about Kasongo?
Yeah.
Okay, yeah, mnaendelea aje?
Unaendelea aje? Mm.
Okay, msikohoe sana, unaweza nini? Yeah, because ukishafikisha, according to mimi, place ka Kenya, ukifikisha $1 million, in worth yako ikishapita $1 million, anza kuandika will immediately.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Usifanye familia yako ikue maybe uko na wajinga zita spend the next 20 years kifight. Hizi mamtoi kuna zile zitadedi na ziache ido, kule zitadedi na ziache ido, na the only people wana benefit ni lawyers.
Mm.
Na literally yao ndio
Kaeni chini,
Mm.
next of kin.
mi sikudanganyi.
Yeah.
Kuna mwadha wangapi kwa hii familia? Wacha tuangalie. Mi nikwambie vile mi najitrust. Ama madha ni wanne, sindio? Watoi ni 14, sindio? So hapo ni 18. 11 billion divide by 18, mi nipatie share yangu niende. I think kunafaa kuwa na wale watasema hivyo. Out of 11 billion, mi niachieni, divide by 18, uniachie yangu niende, nyi endeleeni kupigana.
Sasa hapo.
You guys sasa hapo hiyo sasa ndio kutuleta vita.
Mwaf, sasa hapo ndio panga. Sasa panga ndio inatoka hapo sasa.
So unaona ukisema hivyo, unaona kama huyu mama wife alikuwa na katoi kamoja you guy.
Sinakwambia, sikiza Ian, let me sweeten it. Ian, let me sweeten it for you. Instead of tuende kotini, hiyo 11 billion idivided by 36, chukueni twice my shares instead of ni spend kotini. Hizi fala by the time zinamaliza, alafu maloya wa Kenya zitanyoroshwa. Hii 11 billion, at least 2 billion inaenda kwa malawyers.
Issue inatokanga kutoa nini na wife wa kwanza na wa pili.
Wife wa kwanza na watoi wale wakubwa.
Wanachukua wako entitled.
Na wa pili, yeah.
Juu unaona kama wewe mwenyewe ulisema ako na katoi kamoja. Ah, huyo jo.
Huyo anangoja tu kesi vile itaamua.
Huyo akae tu akingojea akipata mita zake 5 ni sawa.
Vile tu. Yeah, ana noma.
Juu wataanza kusema kwanza wanasemanga huyu mtoto alikuja naye.
Lakini wa kwanza na wa pili.
Lakini sikiza, sikiza.
Alikuja na huyo mtoto. Sisi hatumtambui kama bibi wa boma.
Okay, wacha tu sweeten. Let me sweeten the deal basi.
Yes.
The first two houses wachukue 10 billion, the two small houses wachukue 1 billion. Chukueni 10 billion, mjipange.
Haiko sawa.
Like sikudanganyi, out of hizi raya zimebaki nayo 10 billion zapata zikisota na utaisota. But hii kupigana, hizi raya zimekuwa kotini tu zinapigana.
Cause ideally, no. Cause ideally kuna mwenye anaishi mahali Kina alikuwa na I'm assuming ni first wife.
Mm. Huyo ni bibi wa kwanza.
Bibi wa kwanza.
Na mtoi first born. Mtoi first born anakuanga ni kama sasa ni bro ya mbuyu sasa.
Exactly. Huwa gana Ujakani kuko hivyo.
Juu by the time hao wengine wana grow.
Like the first born son anakuanga na bigger share.
Mm.
You guy.
Mm.
Yeah? First born son Ujakani anakuanga na bigger share.
Yes. Ujakani inakuwaga interesting 'cause the last born ndio inherit the home. Sasa sijui Nairobi iko aje.
Pia no, pia Kisapere.
Mm.
Yeah. So last born wewe ndio una inherit the home,
Mm.
The homestead ilo hao mali iko ni yes.
ndio? Yes. So kila mtu ana, so sijui kama Nairobi itachukuliwa kama homestead.
Alikuwa na makeja kibao lakini.
But hii kitu yote, I know, I don't even why tuna argue, but ukikuwa na pesa kayo lazima uandike will.
Yeah.
Hata ukiwa hizi nini hizi za Kenya, like mwafrika nimelala tu niko mi ni podcaster, then krung krung krung, alafu nachukua simu niko like, who is this?
Mm.
It's Samoei. Oh, so Samoei, what are you making me the head of public roads hapa Kenya?
Mm.
Alafu niko like, sawa, ni corruption ndio tunafanya.
Mm.
Cheki.
You are paving the way to corruption.
Ananiambia ndio ni corruption.
Unatengeneza barabara corruption.
Alafu nikishamaliza niko like, pigia lawyer, nataka kuandika will sababu ile pesa inaenda kuja kwa hii boma, pesa inakuja kwa hii boma,
Yeah.
Eh.
mnaanza kupigana.
Nyajenga trust, of course, of course.
Mm.
Cause unajua pia Kasongo anaweza kufire anytime.
Mm.
Anaweza anza kujia Zile vitu anaweza tumia kotini kwanza kuku sabotage.
Kwanza vile
So vitu kadhaa
kwanza
But sasa ni akiingia hivyo ni trust, you guy.
hata
Unaingia pale na trust.
ni serious.
yeah, kuna vitu like nani tena pia lazima kuwe na will hapa Kenya.
Yeah.
Hata tusiende mbali sana. Hata nzitu, wacha tuende majuu. Hey, Prophet Lovi.
Yeah.
Lazima kuwe na will. Na ile do ya Lovi lazima kuwe na will jo.
Yeah.
Kuna do haufai kuwa bila will.
Kwanza Lovia anafaa invest in nini, in Kenyan properties. 'Cause pale uliniambia if his prophecies stand against him, is you lose everything.
Yes.
Yeah, but wanaweza kujia zenye ziko hapa Kenya.
Azi, haizi
Yeah.
Lakini sasa unajua ako pale matawi ya juu, ashazoea New York, New York.
kujaza hapo.
Ndio nasema hata akizoea hivyo, unajua that's ile ni land ya watu weupe.
Yeah.
Unajua ile biashara yako nayo ni scamming.
Hiyo kuscam.
Yeah, so if I was to prophesy to him, atafute tu ma properties Africa.
Spiritual.
Yeah.
Sana sana Kenya, cause anaelewa Kenya vile kuko.
Huku hivi kitu moja nimenotice, hizo famili zilikuwa mabilionea in the 60s and 70s, you guy wanakapitia style moja haina wingi.
Na tupatane na yeye nikiwa na this same energy.
Hata 80s wale watu walikuwa millionaires around your time, especially politicians. Mali zao zinaenda kuenda.
Au pigana tu kotini.
Mali zao zinaenda kuenda.
Sinakwambia.
Wale especially wale walikuwa mapoliticians, masia hizo akina Kin.
Kirima walisort.
Kilima sikalinuka mbaya sana huko nini? Kuna raia inakaa huko Saika jo. Asi Saika huko Njiru kuna inaitwa Choka hiyo area. Walinyoroshwa kwanza Salasa na kijana mmoja wa Kerema. Alikama akawaambia sasa nyinyi mkitaka kaishe hapo. After ile koti ilipitisha. Si wakatoa Salasa Salasa. Zikaenda hivyo kwanza zikakunywa maji.
Salasa salasa ni?
30,000.
Yeah.
Okay.
Ati sasa usaini makaratasi, sasa bala ichukuliwe ikuwe yako. Juu unajua ni watu washajenga. Ni raia zimekaa huko zingine 25 years.
Sini area ya Utawala yote ni yake.
Raia zimekaa hapo years and years.
Unajua hivyo?
So
Hiyo raya hiyo area yote ya Utawala jo.
imeanzia Kangundo Road ikaenda mpaka maeria za Njiru. So mpaka Njiru tao yote ni ya hiyo raya ile kila mtu amejenga hapo. So vile huyo kijana mmoja alichukua hiyo Salasa, after kitu kaa 3 months kijana mwingine akakaa akamwambia, mlipatiana Salasa, hii mjue pesa yenu ilienda. You guy jo. Sasa ndio wao wakaamua kuenda sasa kotini wenyewe kwa wenyewe. So na siasa kuna kesi ya maintenance because kuna wase I think kwa Kenya kitu kama miaka mbao kutolewa sasa inakuwa ni kizungumkuti.
'Cause, nini jo will, lakini will ni muhimu. I think ni one of those things ile lazima tujue tuna live in the modern world, na in the modern world will ni lazima.
Yeah.
It's not even whatever, ni lazima. So unafaa kuwa tunakaa pale chini na raya zako, alafu mna nini, especially you guys jafika hiyo level ya will jo, but
Yako unaanza we.
Haujafika?
But you have property.
level ya will waga ni serious.
Yeah.
Nikwambie kwa nini? Kunafikaga jo time hata jo madhako jo anakosana na wife wako jo, unajibu unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na pesa hata raya kana ni saa hizi jo, Olunga vile iko na do, you guy unajua ukiwa Uarabuni kanaweza nuka anytime, so lazima ukuwe na will jo, unajua hivyo.
Au uleta na juu.
Lakini we you guy unajua uko na mtoi tu mmoja, hakuna noma. Uko na watoi kama wanne watano.
Yes.
You guy
But still inaweza kuwa
Pia mi naweza sema unacheki like ile trend ina happen kwa area wa Sapere saa hii.
kuandika, eh?
Unacheki wale wa madha walienda alafu hawakuachiwa kitu na mzai. And then walioleka huko ma 80s nini. Saa hii ndio wanarudi jo na makotota. Mimi sikugaiwa ama brothers wangu wote wameshajenga jo. Yuge anakuja na court order na tractor.
Unacheki hizo.
What? 'Cause that's what happening. Naweza ajua se wote wenye kama unajua auntie yenu walioleka 80s na marriage yake ni kama iendi fiti. Na alikuwa na mahali mko kuna prime land hivi, kaeni rada.
Kaeni rada.
'Cause kuna wenye walienda wakaoleka alafu nini all things were good na nini. But later wanaambiwa, unajua ni aje, mnajua tuko na new constitution.
Yeah, mademu ana
Na property inheritance haitambui ati we gender ati oh, if you are the father, kama ni mbuyu wako, you are right, uko na right yako ya kunini inherit property yake.
Yes.
Nimeona cases mob sana sai.
Kwa Wakarenga kuna kuja kukijaja.
Yeah, ndio.
Especially hapo maeria za Kiambu.
Yeah.
Sahii ma apartment ndio kusema.
Exactly.
Ma apartment zingine you guy na ziko ndani kwa ndani.
But
Sijui kwa ushaenda hizo ma apartment ziko Kiambu ndani kwa ndani.
Yeah.
Ziko Kiambu tu na huko ndani mashamba. Raia imetengeneza tu apartment na huko ndani.
Yeah, si una describe tu area yetu.
Yeah.
Oh, ni area yenyu?
Yeah, kuko hivyo sahi.
Na huko ndani ndani unapata ni apartment iko ndani ya mashamba.
Yes. Si unajua ni fresh air tu.
Iko Nini. So kwa US unatry kutuma do Kenya, tumia Lemfi. Lemfi number one kupatiaga the best exchange rates. Alafu on your first $100 ile unatuma, unabaki umepata $20 cashback. Alafu ukitumia the referral code Iko Nini, si wenyewe pia tunapata $20. So unaend up umesupport Iko Nini ndio tukuwe na better lighting. Cheki jo, saizi si unaona, unaweza niona. The last time nilido ya Lemfi ulikuwa unaniona hivi. Was I this clear? And this is because of the other people who supported vile walitumia ile promo code Iko Nini ya Lemfi. So baki umechangamka, ingia Lemfi. Alafu saizi pia kitu poa, si lazima ubaki umeload wallet yako, unaweza baki umeshikanisha debit card yako na Lemfi, so kitu mado ni instant, ikienda kule inaenda. Alafu kama kawaida pia kuna zero transfer fees, $20 cashback, una support Iko Nini. Alafu pia vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. But nini,
Na internet iko.
I think hii yote tunasema tunajua iko nini iko sagi raya zisizo za kawaida jo. Kama uko worth more than $1 million jo, anza kunini, si lazima ukuwe worth more than that, lakini tunasema kama uko worth kitu kama hiyo, you are being irresponsible, si ndio?
Yeah. Kuna yeah.
Kama wewe ni raya iko nini na uko worth, kwa hizi raya waga majuu, unapata kuna raya iko worth hata $10 million, hiyo ni a billion. Utafanya madhako jo akosane na hatu jo, akosane na unapata pia madhako kumbe na kwa akitafuta soft life, because money reveals the true whatever. Like mademu go through hell, especially ujakani, siwezi kudanganya.
Yeah.
Ujakani mademu go through hell. Ile like hazia mededi, alafu hazia alikuwa na kitu. Ai, ukipata sijui ng'ombe.
Ile ni ile mabro wanga wanakuja.
Yeah, ukipata sijui ng'ombe iko imepelekwa ile site. Wewe ulikuwa umeolewa kwenu wewe. Tulishaileta ng'ombe kwenu. Kwenda huko, wewe ni malaya. Huyu kuna you get ko pale kwa kazi, sisi malaya.
Uko like
Nilikuwa napenda yeye. Lakini juu so kunafaa kuwa na hizo like very clear structures.
Ai.
Yes.
This, this, this. Alafu pia another thing ile raya kaa sisi tunaweza do. Asijui huyu dem na need kumuinvite. Kuna huyu dem itagwa Mama Bima. Yo duiki yo onyeshaga watu like how to kuachia watoi wako ka kitu. We mwenyewe unaweza kuwa unapitia thug rock, lakini uachie raya zako ka kitu through insurance. Sijui kama mnajuaga hiyo.
Ushai to show. Ni ile sijui hashu hivi.
Inaitwa something whole life insurance. So whole life insurance ni kama kila mwezi unalipa kila mwezi ashu. So raya kaa hii kaa inalipa ashu na unalipa ashu, after 10 years cover yake itakuwa higher than wewe, kusisi tuko much older. Unacheki? So your whole life insurance, the good thing about it is ni unailipa for a limited time. So zailipa for the next like 10 years. So 10 years tuseme unalipa ashu kila mwezi 10 years, hiyo ni 120,000 per year. Then after 10 years that's 1.2.
1.2.
Hiyo 1.2 itakuwa imekava familia yako kitu kama 8.7. Nacheki? So at any point after 10 years unaacha kulipa, si ndio? Alafu wewe sasa unatulia. Get out dead after 30 years, familia yako sasa unakuwa ile 8M ile, like the minute umeanza kulipa ile ashu, familia yako iko na 8M. Haijalishagi ati nini. So by accident hapa katikati kitu yote kuhapenie, familia yako iko na at least 8M.
Yes.
After 10 years, yes, after 10 years hiyo do itakuwa ikiaccumulate bado.
Kitu ikuhapenia unyurie.
I think at some rate, I think ni kitu kama bla bla bla. So ukichukua another 30 years watakuwa na kitu kama even 20 million. Nacheki? Unaachia watu at least kitu waanze from scratch, cause death ni reality. I think hiyo ni kitu moja ile hatutakagi kuadmit jo.
Death ni certain.
Yeah, death ni certain.
Ni certain.
The only things in life are deaths and taxes.
And taxes.
Yeah, alafu Samoei anasema I can provide both. Yeah.
Bring your right foot.
Yeah. Unajua, umenotice Samoei?
Put your best foot forward.
Eh?
Yeah.
Eh. Somewhere you guys, somewhere.
Samoei anatupatia zote mbili jo.
Somewhere anatupeleka teke you guys.
Yeah, jo.
Eh.
Death na taxes, choose one.
Choose one.
Yeah, ushanotice ni choose one. Because ukikuwa life ni tax.
Ni tax.
Ukiamua, oh, ni, yeah.
Ni death.
Hiyo raia icheki na sisi. But I think wasee wana need kuchukua nini. Na, I think taita huyo dem. Because pia another dem ule nafaa kumita ni waga iko nini. Like inaitwa nini ile? Inaitwa weekend update fund kabisa ni Maureen Waititu.
Maureen Waititu.
Hata nilimwambia tuna show, akasema tumuinvite any day.
Mm.
Yeah.
Yeah, so I think
Okay.
Mm.
tunamuinvite tuchapenda hiyo show, but tuna need kubonga jo story ya insurance, and it's all about kuguard watu wetu for the future. It's not about wishing death, unajua ni ile tu ku make sure.
No, death ni certain, yeah.
Yes, but unajua kuna sort of fikiria unaweza chukua hiyo kitu ulipe hiyo 10 years na bado uishi 40 years after ushamaliza kulipa.
Mm.
Acheki, haimaanishi utadedi, but inamaanisha ile siku utadedi hizi raya zitakuwa pale zikilia, "Amekufa kama kijana," na sasa ulikuwa 103,
Mm. Mm.
amekufa kama kijana, alafu wanaenda wana, yes, at least wanapata ka kitu,
Yeah. Inaandika gone too soon.
Mm.
wanapata hiyo springboard ya life, nacheki.
Yeah.
So
Ujaiona hiyo eulogy, you guy?
Mm.
Sunrise, unajua inakuanga sunrise.
Aya, Sandra.
yeah, na sunset.
1932 sunset.
Mm. Mm.
2022 gone
Yeah.
Mm.
too soon.
Mm.
Yeah, si hata nini, vile nani alidedi na kumka nilibaki nimesema hivyo ifai kusema rais kajam na mimi Saitoti, 'cause Saitoti Skatskorong alidedi akiwa 67, eh?
Nani huyo? Mm.
Afrika tulikuwa gone too soon. Nikafikiria, which soon?
Mm.
Which soon is that?
You guys in this.
Saizi tukiwa guaranteed 67, you guy. Ukiwa guaranteed 67, you guy, unajua
Unajipanga.
Ah.
utafurahi.
Are you guys unafurahi hata hiyo kitu unasema ya kinde. You guys naanza kulipa hiyo kinde nikiwaambia, I'm still in my 40s. So please let's respect each other hapa.
Yeah. Yeah, 'cause your whole
Eh.
I mean,
life waga, lakini strictly after usha dedi unaweza ninio.
Mm.
So wewe mwenyewe huwezi fika hapo alafu uko like, leta pesa nataka nasa.
Mm.
Kuja niende club. Hakuna hiyo ni ita niniwa.
Eh. Mm.
But wacha turudi back to story si depressing za kifo. Kulikuwa na story ya Giakaja Boys Secondary in Nyeri closed indefinitely. Alafu ni and the boys sent home for chanting one term to their principal jo. Israel jo ziko zinaambia jo principal one term.
Kazini yangu alikuwa anasomea huko.
Ya kanja.
Giakaja.
Paul wewe, anaitwa Paul Kinyanjui.
Ya kanja. Mm. Mm.
So Israel zinaambiaje principal one term?
Oh.
Isn't it disrespectful?
One time you guy, chuo nilikuwa tulisema mid term or your head.
Mm. Mm.
Yeah.
You guy go for one time. Unajua chuo ilikuwa inachoma. Inaitwa Kirogo Boys.
Eh.
The guy was in my environment. Buda alinitoa huko cause sikuwa nazusha.
Yeah.
Alikuwa tu sawa.
Mm.
After 2 weeks niko kejani. Yeah, kuna time tulia nani Prince aliingia kwa chocho. Cause Z si wasi walikuwa wanaenda kuvuta ndomo huko juu.
Mwemehebesha?
Yeah, but sijai kuwa fan wa either smoking ama yeah.
Yeah.
So aliingia choo. Hiyo time tuko tumetoka strike. Ilikuwanga ni second term. Tumetoka strike. By the time saa tunarudi juu tulikaa 2 weeks kejani. Na nimsikiza radio announcements, hizi mainoro kwa
Mm.
Yeah.
kuwa na masimu za nini, watu hawakuwa connected sana.
Mm. Mm.
Tukasikia tu Kirogo boy ni murerwa mgacoka kiri nene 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 nene.
Mm.
Karudi pale.
Mm.
Hiyo nini kurudi ili coincide na midterm calendar.
Mm.
So tukaambiwa since mlikuwa mtaa kuna haja mrudi tena.
Mm. Mm.
Nikamwambia yeah, iko nene.
Eh.
Sisi tuna observe full, tuna observe nini kalenda ya chuo kabisa to the latter.
Eh. Mm.
Kasemekana hatuwezi nani princess haezi allow kitu kama hiyo.
Yeah.
Tukaambiwa tuende school baraza kwa dining hall.
Mm.
Tukaambiwa wale watu wanataka kwenda nyumbani, nikasikia nikashindwa, mimi nabaki hapa chuo peke yangu.
Mm. Mm. Eh.
Mimi nikapack bags. Hiyo time prince yake kani kama ame disqualify whatever hizo proceedings zilikuwa hapo za school baraza.
Mm.
Mm.
Akasema tuende tunakaa kijani.
Mm.
Gari zilienda kwa chocho.
Mm.
Ila nikana choke.
Mm.
Midterm all your head.
Mm.
Mm. Yeah.
Yeah, tukaambiwa tumepatiwa 30 minutes.
Eh.
Na moja imeisha, you have 29 minutes to vacate the area.
Yeah.
You guy kakuli ponje.
Eh.
So yeah,
Mm.
hiyo chuo ilikuwa serious.
Mm.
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 Na wacha niwaambie zile nini ways za kujiexpress zilikuwaga ni ngori jo.
Oh, nyi mlikuwa
Kuna raya zilikuwa zinang'oa nini kwa stima jo, transformer.
oh,
Yeah.
Alafu sasa next hapo wale watu walikuwa wanatumia pia hizo line ni police station ilikuwa tu hapo karibu.
ah, si. Mm. Eh.
Yeah.
You guy.
Oh, nyi mlikuwa mnapiga hizo protest za nini?
Ah, si zetu kuna raia ilishikwa tukiwa standard, I think it's standard 7.
Iko tu ni ufala.
St. Bridget's, you guy. Unajua ilishikiwa nini, you guy? You guy, kuandika kwa choo, you guy. Ile ya kidole.
Ila ya ndesho.
You guy, I think ni assistant head boy alikama akapata bado iko fresh. Ile ilikuwa inaitwa Joffrey ikakujiwa jo.
Yeah.
Kuna shitty handwriting, eh?
7C.
Na kwani raya ziko zinaandikaga kwa choo ni kukosa TP?
7C, you guy. Sijui ni nini ilikuwa inasumbua hiyo raya. Juu ilijaribu kuruka ikaambua z.
Si
It is still fresh.
you guy, ukitaka kujua vile su choma, eh?
Yes.
Ukitaka kujua vile su choma, eh? What's the highest education level hapa Kenya?
Highest.
Yeah, ile ya kawaida si yes.
Basic high school.
The higher than high school ni?
Kole.
Higher than kole?
Kampo.
Asi uni kampo.
Yes. Kia unajua UON.
Chorea juu.
Kuna choo ziko na mavi kwa ukuta.
Wacha jo. Ike mpaka kampo kuna raya zilikuwa zina
You guys, jo, usiniambie kwa faculty, you guys.
Mi sikudanganyi, sikudanganyi. Hii.
Usiniambie kwa faculty kulikuwa na maneno kama hizo.
Alafu sikiza jo.
hata ndio nataka nisikize hii story jo, eh?
Kuna raya unapata raya imetoka majuu ati imekuja Africa Exchange Program. Alafu wewe try kumagine imeenda kwa choo inapata shonde kwa wall. You can unajua usisahau hizi tabia zishagi. Kwa sababu try kuangalia. Raya ilikuwa inajiingiza kidole kwa matako.
Yeah.
Because ni literally umejiingiza kidole kwa matako. Alafu inachukua ndesho inachora kwa wall. Unafikiri sasa itasema I'm in the university, I need to stop this. Zi, itaendelea na hiyo ujinga.
Wewe ulikuwa faculty gani? Unajua hizo ni terms ulikuwa unasikia.
Nini ilikuwa science?
Yeah?
Oh.
Ilikuwa science lakini sikudanganyi.
Okay.
Hiyo ni hall 10 time yetu, maybe time ya ma-GMC ni different.
My engineer.
Wameanza kwa nini?
Kulikuwa na hiyo ujinga cause shida pia ni maji. Hakukuwa na maji full time. Unachikizi ma university zetu ni bullshit cause kunafaa kuwa na boreholes kwa hizi universities, zinafaa kuwa, una understand, zinafaa kuwa very self sufficient. So that's one thing. Ukiwa kulikuwa na shonde kwa wall.
Yeah.
Oh.
Unaingia pale uko zile za hey, yani hapa nimekuja kukunia na hey, huyu mtu alikunia kacha. So area kaa hizo nashindago jo. Like kuna vile su choma.
Ah, Primo na Primo na tunaweza elewa. Geoffrey, big up yourself.
Primo.
Sijui kama bado uko hai.
Hata seko. You guys mean itakuwa very
Seko by the way haikuwa yetu, ilikuwa imeandikwa na chalk.
yeah.
Ilikuwa na chalk.
Seko mko na shonde kwa wall?
You got kuna choo zikuwa na wall.
Okay, yeah.
Oh.
Enyi, oh.
Oh.
Yeah, bungu.
As in zilikuwaga choo demolished, watu walikuwa na avoid hizi choo zenye zilikuwa na wall cause shone ilikuwa inaenda kujaa. So ukienda kukata weight hapo juu, ulikuwa unaambiwa before you enter class, acha sweta nje. Cause ilikuwa inasoki uvundo.
Yeah.
Najua hiyo vako.
You guys unakaa
Hiyo tabia mpaka leo.
Waga inanyonya hiyo nini yote hiyo.
Mpaka leo mwaga the same.
jo.
Mi siwezi ingia,
Oh, bado wanatoaga sweta?
So
siwezi hata nitinde kocho na hoodie, especially kama ni long call, siwezi jo. Iwaga, I think it get ingrained in your system. So naonaga kuna time wife nitoleaga hizo za ovyo.
Yes.
Naonaga tu nimetoa. So you're going to the toilet. Why do you do that? Niko like,
So hii ilikuwaga ni hiyo chuo ilikuwaga 1960s. So unapata ni layer, ni pile of ndesho, piles and piles za maalum ni alma mater.
Yeah.
Kuna ma files you guys.
Ma alma mater. Wameacha fecal matter.
Ay, ay, ay,
It's fecal matter.
Yeah.
ay.
So kuna zenye ziko zimebomolewa alafu wakajenga hizi zingine, but hawakuondoa slab. So raya ukienda ulikuwa na first time ulikuwa unashindwa, hey, hizi raya ni tizi nini? Mimi wanakata weight jo. So ilikuwaga open air.
Oh.
Mimi nilikuwa fan wa hiyo stuff sana.
Oh, juu you guys St.
Oh, at least bongo.
Bridget's ilikuwa ni zile choo, si unajua tu choo chafu kabisa.
Yeah.
Juu ulikuwa unapata raya mob zilikuwa zimetoka Mathare. So unapata zinakata weight juu. So ile inaitwa Joffrey jo, mtu wangu ilipatikana red. Unajua ilikuwa imeandikaje kwa ukuta? Mathare for me jo. Na imeweka question mark.
Na ni raha ya Mathare.
Ya Mathare jo. Assistant head boy I think alikuwa anaitwa Rashid.
Yeah.
Alikuwa sha trace. Tulikuwa tumeambiwa kwa assembly we should stop that habit.
Yeah.
Aje Mathare.
Yeah.
Juu ilikuwa imefika situation nyingine, unajua kuna vile kanaweza kwa kamekulemea, unashikilia wall kidogo. So ilikuwa you guy lazima ukuwe physically fit.
Yeah.
Huwezi kuzaini.
Hauwezi guza. Ilikuwa inabidi. Hizo choo zilikuwa serious. Nani pia alituambia juu yake hapa? Mkurugenzi. Mkuru alikuwa anasema choo yao ilikuwa imejaa mpaka raya zilikuwa zina nini kazi zimejishi. Una hang. Sikia hiyo. Cheki.
You get una hang, alafu ukimaliza kundesho ati una swing. Unaenda kupanguza rasa mbele. Unaenda kupanguza haga huko mbele jo.
Manzia, lakini hiyo tabia na sijui ni nini.
Ah.
Unaona kuna building niliingia hapa tao. Lugha ya amini usiamini. Nilipata kitu.
Ilikuwa nayo. You guys nakwambia, skiza.
I think ni culture, you guys.
Walai.
Usha notice vile states.
Mm.
Ni building ya maana, si ati ni building ya kiraha.
Mm.
Zizi vile the first world. Si states peke yake, the first world, eh? Ian, first world. Kuna kuwaga na serial killers. Unajua? Si ni serial shitters. Ni rae kishonde, lazima ipake wall. Inashonde na chiki wall iko safi, iko like, hey! Cheki. Iko, these are new toilet. Like kuna kuwaga na tabia zingine mtu ushinda kwa nazo. So mimi nakwambia UON, University of Nairobi.
You got you. Area fuck.
Ilikuwa na ndesho kwa wall.
Mm.
Na hii kitu ni challenge yo raya zinatuwatch ya University of Nairobi. Tuambieni tu hapa kwa comments. Bado kuna hiyo ujinga mailisha.
Mm.
Time yetu ilikuwa.
Hata hizi raya za majuu naweza taka kujua.
Sasa ni juu unaona hizi choo za
Naweza taka kujua pia raya za majuu kama ushaiona.
Mtu kama ameandika kwa wall.
Eh.
Huko ni hard. Inakuaga nishaona kwa movies, but ni kitu rare kabisa.
Okay.
But kitu hizo raya kile udu ni kuyo kukojoa kwa lift, hizo maujinga ujinga, especially New York, kuna kuwaga na hiyo vundo ya inaitwa mkojo kwa inaitwa nini ile kwa subway.
Oh. Mm. Mm. Okay.
Kuna raya kadhaa ukojoa, hizo ujinga ziko.
Mm. Ayo, those are men. Sasa hiyo inakuanga ni issue na nini?
But hii yetu ya shonde kwa wall, we try kuimagine
Yes.
Hii yetu ya kuandika.
jo University of Nairobi, unapata kila mtu I am an alumni of University of Nairobi, alafu comrades power, na sasa raya imetoka kuandika shonde kwa wall. Uko ni yeah, we tulia tu.
Ametoka kuandika Comrade Power.
Serious. Sikuna time hata tulikuwa tunachapiana hapa nikakwambia nini story ya handkerchief, kofia na sock.
Mm.
Yeah.
Unaona hizi choo za tao hizi za kanjo.
Yeah.
You guy ukiingia na kofia utoke bila. Unaambiwa ngoja kwanza tu. Unataka kublock choo. Juu kuna raia ingia na kofia. Raia imeingia tu poa na kofia ya UDA.
Yeah.
And then nikitoka.
You guy, unaambiwa you're man of many hats.
Yeah.
Alafu tuambie kama umejipagusa na kofia. Hatuwezi kuita excavator. Juu unajua sasa hizi za tao lazima waite ile hanisaka. Hiyo waga ina block lazima muite ile hanisaka. Ile waga inakuja kusak jo. So wakisak walidiscover masocks na makofia ndo anga zina block.
Yeah.
So hizi za tao kwanza especially iko hapo hivyo nini karibu na Tom Mboya. Hiyo hata kama kofia ilikuwa mzee ikaanguka chini, hiyo lazima urudishwe ndani.
Mm. Ama ndio maana ni Tom Mboya ameinua mkono hivi.
No, I think you guys, I think nini, you guys sucks. Kwa tuko na idea for sucks ni sucks abonge na kampuni fulani tengeneza kitu ya kupanguza haga bila maji.
Mm.
So, yeah, take moja unaenda pale.
Yeah. Kabide fulani. Yeah.
Zi unachapa unachora saba alafu kameenda nayo. Alafu ukiangalia nyuma installed by Sakaja.
Ai.
Alafu unajipea shughuli je. Okay, haijatokea vizuri.
Eh.
Sucks good.
Hiyo kuchora saba alafu haijatokea vizuri.
Ai, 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 ai. You guy, ni serious na sijui ni kwa nini hapa hivi hapa tao unaingia place kila mtu ako na suti.
But cause raya unapata
Mm.
Kila mtu ako na suti mpaka wewe mwenyewe ndio unajishuku.
shonde kwa wall.
Unajua mpaka you guy wase wanaweza kushuku.
Mm.
Wasema ule mwenye hana suti yako wapi? Tumepata choo. Tumepata choo imeandikwa my father is a hero. Who is that?
Alafu ya jambo unajiteteaje? Tunusa vidole. Ige kuna raya.
Eh.
Lakini kuna tabia si ufanyaga.
Eh.
Fanyaga tunakaka savages. Like unajua vile hizi raya ukichukua sini mafala.
Eh. Mm.
Cause kuna tabia sasa umeleta tabia gani?
Mm.
Hizo tabia manze.
Like panguza tu matako. Like what's so hard with kupanguza matako?
Mm.
Unajua like those are the little things. Alafu raya imeandika hiyo sijui nani was here. Hizo ndio raya unaenda hata kuvote.
Mm.
Unaona tu ina vote for the wrong person. Cause imejaa tu shonde kwa kichwa raya yenyewe.
Eh. Mm.
Cause talking of voting, IEBC walikuwa gazetted, si ndio?
Mm. Mhm.
Na wakakuwa sworn in. But mi kitu moja ilinichekesha ni sijui kama mlicheki jo Sakaja, si nani ati Sakaja, Kalonzo.
Eh.
Kalonzo on Thursday jo alikuwa amesema Camargo yuko area jo.
Oh.
Mm.
Yeah jo, wacha.
Kamago mmoja mmoja.
Unakumbuka Camargo?
Kamago mmoja wa hot air ule tulikuwa tunaambiwa wa
Yeah.
Mm.
kesi.
'Cause watu wajui Camargo.
Mm.
Camargo alikuwa this mysterious figure. Yule alikuwa anasemekana alikuwa involved in
Mm.
Malpractice.
Malpractice ya nini na pia kurig election ya 2022, sindio?
Mm.
So ilikuwa kwa tuko Kalonzo Musyoka sensationally claims Jose Camargo was at State House during IEBC system maintenance. So kama juzi kuna vile IEBC system ili go down.
Mm. Mm.
Kumbe Jose ndiye alikuwa amekuja jo kuinstall the latest software. So iya ni mtakuwa mkienda pale kwa mlima, mlima kura zimeingia za mlima.
Oh. Eh.
Sikia hii. So votes cast ni 63,000.
Mm. Mm.
Alafu opposition wamepata 21. Alafu mko, no!
Eh.
You kumbe Camargo amecheza na 40.
Amecheza na figures.
You guy, unajua hiyo wanacheza na emotions zetu.
Yeah, inasemekana Jose Camargo. Alafu kitu inachekesha ni ati was spotted at State House. Kwani kuna mtu alienda?
Eh?
Kuzira ena kwa gati Venezuelan.
Ah, yeah.
To Jose Camargo, Venezuelan fulani.
Mm. Lakini Jose Camargo manzi alitupitisha manzi. Alitupitisha, alifanya mzae akalia servers for 8 months. Jo, unajua mzae alilia servers 8 months.
Open the servers, eh?
Mpaka akaanza maandamano jo, open the servers Camargo.
Yeah. So nyuma nachukua Jose Camargo yuko Kenya ma hizi ni stories za Java jo.
Anaweza kam si kwa ziara zake, but hatujui sasa kama amekuja juu ya nini. Lakini kama nani anaitwa nani, Kalonzo jo. Kalonzo unajua ni yeye alikuwaga hakuwa nini?
Foreign affairs.
Alikuwa foreign affairs, eh?
Mm, mm.
Kwa hii shadow cabinet.
Mm, ile ingine ya kina Unye.
Eh.
Mm. Mm.
Oh, kama maybe Kalonzo juu alimark jo.
Mm.
Eh. So approve.
Ah.
Approve. Unajua msee ashai kutendea jo. Hata ukinusa tu.
Mm.
But mi bado na feel Jose Camargo kalitumika 2022, it was so easy kumtumia because country ilikuwa divided, country ilikuwa 50-50. Saizi hatuko 50-50 jo. Situletee story ya Jose Camargo jo.
Yeah.
Uone ni kama huyu msee anaweza cheza chafu jo.
Zi anaweza cheza, but atachezaje?
Mm. Hiyo kikamago Kamago, eh?
Everything is possible.
Nikwambie kitu moja, hapa Nairobi ndio tunafaa kumtandika.
Mm. Mm.
Hapa Nairobi mi ningekuwa raya za Nairobi ningekuwa nisikiza, tunge make sure ni hivi.
Mm.
Wase wa Ocha, zile raya za Ocha, zile ni raya Ocha damu, zivote ODM na UDA.
Yeah.
So either ODM na UDA zishikane, but kazi itakuwa split.
Mm.
Sisi wengine wote tukue hatutaki takataka yote ya ODM ama takataka ya UDA. Apart from bado musemaga Sifuna.
Yeah.
Mm.
Everyone else hatutaki mambo yako.
Mm.
Ukitokea tuna ODM ama UDA tuko kwenda huko.
Mm.
Tusafishe Nairobi kwanza.
Mm.
Tutoe mafala. Unajikuzi mafala uingiaga pale, the only things nafikiria ni allowances, kuiba,
Land runda.
Yeah.
land runda, mtikizo pumbavu.
Mm. Mm.
Tunanidua swala watakam like Nairobi lazima iwaka.
Yeah.
Especially kwa ma MCA.
Yeah, but so tunani mse atakuja pale aone the vision of Nairobi.
Yeah. Mm.
Yeah.
Najua cause Nairobi sikutanganyi hii city yetu. Ushatikigata so kutoka majuu wanakama wanasema this is the easiest city for any foreigner. Najua hivyo. So hii ni city tunaweza iturn into something else. Lakini hizi raya zinataka tu kuiba tu.
World class, yes.
Mm.
Zinataka tu kuiba.
Mm.
Like every minute ni wizi, wizi, wizi. So hapa tukianza clean up hapa, ikuwe ma 17 MPs, hakuna even a single MP ametoka from UDA ama ODM. Hey, kutaanza kuchange. Before ujue hizo kaunti zingine zitatufuata.
Mm.
Zitakuwa zile zi ujinga ina need kuisha.
Yes.
Then before ujue tumeanza kuget leaders ameingia pale kudo vitu different. Mi nimekam hapa si juu ya personal wealth, nimekam juu ya collective wealth. Because if there is collective wealth, we'll all be wealthy. Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Hii pesa yote akina nini Moi na Kenyatta waliiba, wange invest back hapa, hii country ingekuwa tuko mbali sana. Na even they themselves wangekuwa wealthy hata bila kuiba, if wangekuwa mavisionaries. Unachiki kama vile Singapore, inasemekanaga Singapore ndio the most millionaires per square kilometer, eh? Yeah. Singapore, not US. Kila mtu asumigi ni US, but ni Singapore. Country ilikuwa third world ma 1960. Kikam to millionaire per square kilometer.
Tulikuwa at par
Mm.
Yes.
in the 60s.
Mm.
Yeah. Na wow.
Na tukiongea juu ya millionaire ni dollar millionaire, tuongee juu ya shilling. Yeah. So we try kuimagine hiyo. Alafu sisi tuko hapa nje ni tagro tu kila siku. So mi Jose Camargo jo.
Pia ukibonga about the 17 MPs, unacheki hata ward za Nairobi can actually transform Nairobi.
Mm. Jose Camargo.
Yeah.
Mm.
Because if people keep on electing goons, Matakwei type,
Kakile matakwe.
Mm.
ng'ombe
Matakwei,
Ng'ombe
ya baba,
Alai, nani?
ya Cause hii ni
ng'ombe ya baba.
Mm.
Because hizi ni zile raya sasa zinaenda kuform Nini government ya Nairobi, county government.
ng'ombe ya baba.
Yes.
And City Hall is the most corrupt.
Most corrupt. Hata takataka inakosa kuchukuliwa juu
Most corrupt.
Yeah.
anapigania tenda ya malori. Nani ataleta malori?
Mna expectaje revenue collection mkiwa na matakwe huko ndani?
Mnanid wase mnanid msata kampale kwa nini ward vile tu umesema.
Yes. Pia ward level.
Yeah.
Yeah.
Atapeleka gavana mbio.
Yeah.
Gavana hiyo collection yake ina make sure tulikuwa na keje hapa juzi na akasema job ya gavana hiyo pesa. Gavana ndio anafaa kutengeneza mabarabara. So tukiona mabarabara ni mbaya inamaanisha ni gavana. Na hapo ndo mahali naweza sema at least Sonko alijaribu. Juu alikuwa anasimamisha simamisha tu rodi hapa na pale.
Yeah.
Mahali kama Kasa alisimamisha marodi kadhaa za huko ndani ndani. So manze nai tukiweza kupata ma MCA right you guy.
Yeah.
Juu ma MCA naye wanachoma jo.
Na si mimi nakwambia.
Hata kuna time nilikuwa nimeandika kwa X you guy. Kuna dem akasema you guy kazi yao ni kulala na makuro Kilimani.
Yeah, yeah.
Hakuna kitu kingine wanadujo.
Yeah.
Ni akitoka asubuhi anaweka gari mafuta.
Na kuingia nyumba za wenyewe.
Mi sinakwambia pale Nairobi nafaa kukiingia Nairobi from every corner imeandikwa this is a UDA ODM free zone. Hatutaki story za hizi maraya.
Ma independent.
No littering.
You guy mpaka hata si ma MCA peke yake, mpaka
Yeah. Like ikue cause
No dumping.
ma MP wa Nai.
yeah.
Mpaka ma MP wa Nai.
Sinakwambia tuna need kuchange hii system like from the ground up. Tuna need leaders watakuwa kiingia pale mse anasikia aibu. Nakwambia kusumi kile mukwambiaga jo you guy. Vile tulisema 2026 lazima tufike majuu. You guy mkienda hizo first world mtacheki. The first thing mtu sikia ni aibu jo. Guy mimi sikudanganyagi. Nikiwa pale JKIA ile aibu musikia jo. Na sasa hiyo raya unajua akina Murkomen as long as amevaa Gucci haioni aibu. Iko tu wameona Gucci, wameona Gucci.
Red bottom.
Unajua iko pale like wameona Gucci. Gucci gani jo?
Eh?
Zile screens. Hiyo sikudanganyi jo. Muambiaga. Hapa inaitwa hii airport. Nipatie 10 million shillings peke yake. Si hata sijui ya billion. Na change hizo reception zote. Zitakuwa zikiingia huko zile za. Leo ni million shillings. By the time tunabonga juu ya 100 million shillings, tutakuwa tukiingia pale uko like kuzikani screens, you got tutapata screens kali kali. Si you got tule tu screen twetu tunakuwaga hapo tuko.
Kama ni makompyuta ni hizo mamak.
Alafu hata mzigo yako, you got hata mzigo mtu huogopa jo. Like hizi bag, ushanotice vile msio kama una wrap mzigo yako na majoala.
Na kile
Cause vile inaangukaga zile mas nini za atu zinaitwa nini?
mabelt hizo.
Mabelt ni za siku za Moi jo. Bag yako uko pa uko, hey, hey, hey. Mpaka una apologize for bag yako.
Ai, ai, ai.
Like okay, the incompetence ya hizi mafala. Na ile hii ni kitu moja mkubaliana na Kibe that hizi mangamo za ocha jo zina. Unajua tuliachia politics wase wa ocha. Tuliachia strictly wase wa ocha.
Cause unajua wao the fact that tuko na airport hawajali. Si ndege zina fly in and out.
Haoni hiyo aibu.
Haoni hiyo aibu, wanashindwa like si airport ni ndege na runway.
Haoni aibu. Wanakuanga na ile kuchukua do ki. Bas.
Na kutolea zile za ovyo.
In fact unajua amezoea kukalia stool ocha.
Na airstrip.
So akiona kiti hata iko na leather anasema mnataka kiti gani ingine? Unajua hii kiti hata kwa kinyozi hakuna mara kwetu. Unajua ila yeye anabonga nini?
Yeah.
Because unajua wametoka kwa umaskini ingine mpaka hiyo screen unasema ni ya udu. Yeye anaona hiyo screen because unajua kuna umaskini huyu guy inaweza tandika raya. Mpaka hata kiti tu iko na leather inakaa kiti.
You guys nakwambiaga jo, na wasi wanaweza ni correct jo. Ukiingiaga jo umetoka international flight, umetoka umerudi Kenya jo. Nika webcam you guy. Kana tafuta macho yako uko, hey. Weka macho vizuri. Ukimove tu kidogo hivi. You guy nika webcam. Sasa hiyo unaenda Dubai jo, nilienda pale kuna kamera ni kikubwa hivi. Kinakuangalia tu macho vizuri. Na niko sure hizo kamera si expe. So hasa wanafanya hizo like inaitwa self check in na vitu kama hizo. System hizi vitu si expe.
Si expensive.
But ama fala au exaggerate vitu. We try kumagine vile wame exaggerate sha na 8 times. Unafikiria haja exaggerate hizi ma price za macameras. So all it takes is a few people who love the country more than they love themselves. Unajua at some point, because nchi ikiendelea unaendelea.
Yes.
Just uchezaga hii story yote tunafightiaga kubuy land Nairobi. Tunabuy land Nairobi because ama fala wamekataa kudevelop ocha.
Yeah.
You guys kudanganyi.
See, according to wao Ocha haifai nini development.
Devolution. Yeah.
Inafaa
Hata pia sisi, by the way, hata sisi tusha doctrinatiwa ati ukienda Ocha hata upate hakuna stima uko like,
Devolution ikiwork. It's
uko sawa.
ah, it's okay.
okay. Yeah.
Uende Ocha alafu na mna shake juu pia wamejenga tukeja sijui fani fani, it's okay.
Yeah, yeah.
Ukienda Ocha alafu Tuko hapa, shags nini, gari ilikwama, but we had fun, ocha experience inakwama kwa nini
Mm. Mm.
Yeah.
na wako na representation. So pia sisi hiyo kitu ili trickle down, hiyo mentality ati ocha inakaa tu, oh.
Lakini sasa si tumemaliza tu. Si ndio tunaenda kumaliza miaka 15 sasa kwa devolution. Because magavana wa kwanza,
You guy, hakuna kitu yote imetuletea.
See.
You guy, devolution.
you guy, unaona magavana watatu, wacha niseme tu kweli, magavana watatu, because jeshi ya kwanza silikuwa ni Joho, Mutua, wale sasa walimaliza 10 years. So hao wengine wenye wamekaa ndio wanaenda kumaliza 5 years. Na kulingana na vile nacheki Kenya inaenda, wacha nipatie an example na hii raya ya Murang'a. Tulikuwa na nyinyi Murang'a hapo tukiona hizo mabridge nini nini. Wanaanza kuona ni kama ka stepping stone fulani.
Nani ako Murang'a? Ndindi Nyoro. Si Kang'ata.
Ni Kang'ata, ni Irungu Kang'ata.
Kang'ata, Ndindi ni MP, yes.
Wanaanza kuangalia ile kitu inafanya wapige shughuli hivyo, especially hapa kwa Wasapere, ni ile kitu inawasumbua akili ni kingpin.
Yeah.
Anataka Wasapere waone anajua maendeleo ndio wamchague kama kingpin. So kuna kakompe kamekuwa wakiendelea, gavana wa Nyeri, gavana wa huu mwingine wa Matangi Alibambo, lakini anajaribu jaribu. So mi naona itafika mahali maybe hao wakitoka 10 years yao wale wanakam wataona hapa hivi sasa because
Niliona amesema
But sasa tunachiki pia kitu moja inafanya inakuwa hard kudevelop ni vile tunawapatia kina matakwei.
Uliona? Yes.
Nachiki tuna need kupatia ama governors pia unawapatia like MCAs they can work with, wase wako visionary, wase tunaweza kaa chini tuseme Nairobi na hii tunaweza change na hii, like all the bullshit, like garbage collection, how many jobs can we create through garbage collection?
Yes.
Alafu pia traffic system, tusikizane na Kenya Police from now henceforth, mtu akiruka nini tuna mfaini do, na hii do iko accounted for, every single shilling iko accounted for. Traffic itaanza kumove, city itakuwa clean. Unachikiza vitu zote na mnazifanya na zinakam zinakuwa zina. Kumbuka vile nani anaitwa Michuki alikam na stori zake za belt, tuko tunavaa belt jo, ilikuwa unapata hata iko kwa floor ni chafu uko lakini juu ya fine unaivaa.
Unaivaa ya.
But sasa tumekaa like tumekubali corruption to such a level. Kuna boy fulani wa fano iko nini anakuwaga maside za Qatar, niambia jo alipigwa nini, ali make mistake, alikuwa anaenda ku cross baro, ishaanza kutanio ni orange before red, nose yake ilitokea kidogo tu pale haifai kuwa.
Amba.
Gali chapwa fine. Alikuwa niambia by the time alikuwa anamaliza, think alikuwa so far lipa kitu kama 120, 150K. After hiyo 150K, driving license imekatwa 2 points. Na hii 2 points imekatwa mpaka haneed ku make any scene in the next one year, haneed ku break any sheria. Akibreak sheria tena inaendelea kukatwa, then at some point itakuwa wewe hufai kuwa kwa barabara. Try kumagine tungekuwa na system kama hiyo strict hivyo na si corrupt. Ushikiki shida ya Kenya inakuwaga kuna kifala kitaona hivyo kiamue kwenda kuangalia land current kusikinajua kitakuwa kimdosi na
Yes.
Yeah, kitapata do ya.
hiyo.
Hii nini ya Kenya ni uelektiwe alafu kisasi ya nini ule politician ako juu yako.
Yeah.
And then sasa aanze kuhonga uweke do kwa mfuko yako. I wouldn't be surprised nikienda choo ya pale City Hall nipate imeandikwa na shonde lazima iwake.
Yeah.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.